Mimi ni rafiki yake Zuchu, nimetokea kijijini nikaja mjini kutafuta maisha, nikafikia kwenye kujiuza, namilikiwa, nauzwa. Zuchu naye ananipigia simu anataka kuja Dar, kuja kufanya kazi, nikamwambia aje. Ndio vile amekuja, nimempokea, nimempeleka kwa madamu wangu, aanze naye kazi ya kuuza mwili wake ili aweze kupata pesa. Kwa sababu tulipotokea kule mazingira ya maadili. Kaja huko akashangaa, mbona unavaa uchi hivi? Akalifunika, mimi nakataa. Yaani nilikuwa najiona tayari nishakuwa dada wa mjini. Mimi mzuri. Unanionaje? Na jicho. Na jicho. Na shepu mrefu. Nitafutie mtu kama huyu hapa Tanzania au Dar es Salaam hii mpate. Mwenye vigezo hivyo. Unanionaje? Ah, sasa.
Yes bwana, inakuwaje mtazamaji wetu? I hope kwamba uko poa kabisa. Leo hii nipo na exclusive interview na mrembo ambaye amepata nafasi ya kutokea kama video vixen kwenye wimbo mpya wa Zuchu Napambana. Wimbo ambao unafanya vizuri kwa sasa, upo namba 1 trending kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia una viewers zaidi ya milioni 1. Huyu hapa ni mrembo ambaye ameigiza mle ndani, ni main character kwenye ule wimbo wa Napambana. Nipo hapa kwa ajili ya kuweza kupiga naye story mbili tatu, aweze kutuambia experience yake aliyoipata mpaka kuweza kufanikisha kufanya ile video. Nakwaje?
Poa.
Hongera kwanza, umependeza.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Mima Hassan. Yeah.
Okay, Mima, wewe unajishughulisha haswa na kazi gani?
Mi modo. Yeah.
Mimi kwanza toa miwani kwa watu wakuone, waamini kweli ni wewe. Mtazamaji nadhani umemuona, ni yeye huyu ndio ambaye video vixen kwenye wimbo wa Napambana. Okay? Miwani yako shilingi ngapi?
Hii nimeiagiza dola 50. Yeah. Nice.
Na kope hizo. Naona sio kinyonge hizo kope. Pesa ngapi pia hizo kope?
Si Tanzania. Kope zangu. Naekea nchi za nje South. Yeah.
Mtazamaji, kama unavyomuona mrembo wetu Mima anakuambia yeye kope anaweka South Africa. Kwa hiyo na hizi umeweka lini?
Leo siku ya pili.
Ndio maana siku ile tulipokutafuta tufanye interview ukasema mpaka uweke kope. Kwa hiyo ukaenda South kuziweka.
Yeah, nimeenda South nimerudi jana. Yeah.
Okay. Kumbe video vixen unalipa eh?
Na biashara zangu nyingine inalipa.
Turudi sasa kwenye kazi hii ambayo umetokea kwenye wimbo wa Zuchu Napambana. Nataka kufahamu kwanza ilikuwaje kuwaje? Kwanza mtazamaji nilikuwa sijaona hapa ana macho matatu. Simu gani Mima?
Si iPhone hii au? iPhone 15. Haijafika Bongo.
Bongo sasa hivi tupo 14 Mima, wewe una 15?
Mimi nimetolea Dubai iPhone 15. Hata ukienda kwenye setting naonyesha kabisa 15. Yeah.
Wewe ndo Mtanzania wa kwanza.
Yeah. Yeah. 15.
Ununua dola ngapi?
Siri yangu. Sikumbuki dola ngapi, moja niangalie kwenye receipt zangu. Yeah.
Mtazamaji, Mima anatumia iPhone 15. Nadhani ndio Mtanzania wa kwanza kumiliki simu hii kwa sababu Tanzania tuna 14 tu. Okay, Mima, turudi kwenye kazi sasa. Wakati yani ilikuwaje kuwaje kwanza mpaka wewe kuweza kutokea kwenye ile video, kwa sababu tunajua mamodo wapo wengi Tanzania na hata East Africa pia wapo wengi, mpaka wewe katika Watanzania wote wewe kupata nafasi ya kuwa modo mkuu ama main kwenye ile video ya Zuchu Napambana, ilikuwa vipi na mpaka mna communicate mnaenda kufanya ile video?
Mimi niliunganishwa na meneja yangu Madiba. Alinipigia akaniambia mimi kuna kazi ya kushuti na Zuchu tumepewa. Sikumwamini faster faster kwa sababu ni mtu wa jokes jokes sana. Okay. Nikamwambia saa ile siku alioniahidi ikapita. Zuchu alipata dharura sijui. Wiki iliyofuatia akaniambia kazi tayari, inabidi tuende tukashoot. Tukawekwa wasichana pale, tukaambiwa achaguliwe mmoja. Zuchu achague kushoot naye. Nikachaguliwa mimi.
Zuchu mwenyewe ndo aliyokupoint wewe.
Kani points namtaka huyu dada.
Unahisi una kitu gani cha special ambacho Zuchu alikiona kwako mpaka akakupoint wewe na sio point watu wengine?
Ewe viko vingi. Mimi mzuri. Unanionaje? Na jicho. Na jicho. Na shepu mrefu. Nitafutie mtu kama huyu hapa Tanzania au Dar es Salaam hii mpate. Mwenye vigezo hivyo. Unanionaje? Sasa. Kasema huyu kwa jinsi video ilivyo nafaa kabisa binti aingie.
Na wakati mnaenda kushuti, ulikuwa unafahamu kabisa kwamba unakwenda kushuti sini ambayo itaonyesha kwamba wewe unakuwa unajiuza barabarani na kwenye madanguro?
Mimi aliniambia kuna scene ya kujiuza barabarani. Meneja yangu. Kuna hiyo scene. Nikamwambia sawa, hamna shida. Kwenda pale ndo nikakabidhiwa scene nyingine za kushoot script nini. Sawa. Video tukashoot. Yeah.
Wala haukupata ugumu wowote kwamba labda kwamba kupata mashaka ile ulivyoambiwa kwamba kuna sini ya kujiuza na nini?
Unajua hii ni sanaa. Inabidi kukubaliana na vyote. Sawa, kwa nikakubaliana na vyote. Iwe scene ya kujiuza, iwe ya kukabwa, iwe ya nini. Ile ni sanaa na ni kazi kama kazi nyingine, napenda. Ndio maana haikuniwa ugumu. Yeah.
Watu nimeona baadhi za comment za watu walikuwa wanauliza kuhusiana na swala la ma video vixen sasa hivi ambao wanafanya kazi na wasanii wa WCB, mnapenda kuweka bleach. Tulimuona Zuena aliweka bleach kwenye wimbo ambao alifanya na Diamond, lakini pia wewe pia una bleach. Hii ina uhusiano gani? Una lipi la kusema?
Labda au lakini mi unavyosemea kuhusu swala la bleach, mi kusuka sipendi. Naona kama vile napoteza muda kusuka. Mi sio mtu wa kusuka, sio ya kuweka mawigi. Napenda ni natural lakini expensive. Sawa, kwa bleach nimependa.
Bleach yako inagharimu kiasi gani?
Hata sio hela nyingi, $70 tu. Yeah.
Mtazamaji, bleach ya mwanadada hapa ni $70, na kama ulikuwa hujui $70 ni almost kama 150,000 hivi. Sio kinyonge. Mima, turudi sasa. Ugumu uliopata kushuti na Zuchu, kwanza tuanzie hapo, lakini pia kushuti zile sini ambazo pengine zilikuwa zinakuonesha ukiwa na nguo fulani ambazo zinaonesha maumbile yako, kama ile sini ya mwanzoni ambapo Zuchu amefika mjini, wewe ukawa umeenda kumpokea kwenye pikipiki, kuna kiuno fulani ambacho ulikuwa umekivaa alafu kitako kilikuwa kinaonekana kiasi ambacho mpaka Zuchu akawa anachukua ile kanga yake anakufunika. Kwanza pale ilikuwa vipi na ugumu gani ambao uliupata kushuti ile sini?
Hii sina pikipiki. Ugumu, yani mimi ni mzoefu kwenye hii kazi. Kwa kuna ugumu mwingine mdogo mdogo tu siwezi kuichukulia kama changamoto.
Yaani wewe una uzoefu kwenye kazi ya kujiuza?
Sio kujiuza, mimi nazungumzia kushuti. Sio kujiuza. Unaposemea ugumu, sijui ni kujibuje unielewe.
Kwanza, hem tuanze sasa. Wakati director anakupa script ya ile scene, ilikuwa inahusiana nini? Kwa sababu pengine kuna mtu hajaelewa pale.
Mimi aliniambia mimi ni rafiki yake Zuchu baada ya kuchaguliwa pale. Nimetokea kijijini nikaja mjini kutafuta maisha, nikafikia kwenye kujiuza, namilikiwa, nauzwa. Zuchu naye ananipigia simu anataka kuja Dar, kuja kufanya kazi, nikamwambia aje. Ndio vile amekuja, nimempokea, nimempeleka kwa madamu wangu aanze na kazi ya kuuza mwili wake ili aweze kupata pesa.
Na wakati umempigia Zuchu aje, alikuwa anajua kwamba unakuja kumuuza?
Hapana, alikuwa hajui.
Ndio maana alipokuona vile.
Kwa sababu tulipotokea kule mazingira ya maadili, kaja huko akashangaa, mbona unavaa uchi hivi?
Ndio akawa anakufunika.
Akalifunika, mimi nakataa. Yaani nilikuwa najua tayari nishakuwa dada wa mjini. Namuona mshamba fulani hivi. Si unaelewa? Yeah.
Sawa. Na ile sini ya pale Sampo Danguro pale ambapo ndo chimbo lenu tuseme. Sasa kwa mara ya kwanza pale Zuchu amevaa na yeye kavaa kile kinguo kifupi na viatu vile kama anaanguka, alafu wewe kama umemshika hivi. Ehe. Na pale ilikuwa vipi script yake na ugumu gani ambao ulikuwepo pia changamoto?
Pale Zuchu tumemtoa ushambani, tunamleta ujinini. Yaani si mjini sasa namleta. Tukamvalisha, tukampatia wateja wa kujiuza, wamemnunua, wamempa pesa. Ndio ikawa siku yake ya kwanza kunywa pombe siku ile.
Kwamba pale wakati pale alikuwa kalewa pale. Okay.
Katoka kwa mteja kalewa, sasa ndo anarudi ndani namleta kwa madam nimkabidhishe pesa yake.
Sawa. Na kwa experience yako na kwa jinsi ambavyo mlivyoshuti, kwa jinsi ambavyo ule madamu alivyokuwa anawauza, biashara ilikuwa vipi? Kwamba ukishaenda kulala mwanaume akikupa pesa ndo unakuja kumpelekea au inakuwa vipi? Hebu tuweke sawa.
Unaenda kwa mwanaume anakupa pesa unampelekea. Yaani utoke usitoke, kila siku lazima uweke hela mezani.
Sawa. Okay. Sawa, tuendelee. Kuna sini nyingine pale, pengine labda pia kuna mashabiki ambao pia hawakuelewa kama mimi. Kuna sini Zuchu alionekana kama ameenda kulala na mwanaume, afu mwanaume kawa kama amempiga, akawa ameondoka, arudi nyumbani, akaenda kule kama bafuni akawa analia. Mimi kwanza ilikuwa vipi?
Ile ilikuwa tuko barabarani tunajiuza, akaja mteja akamtaka Zuchu, akaondoka naye. Alipoondoka naye hawajaelewana bei. Wamemaliza mambo yao, Zuchu kuna sehemu inaonyesha anadai pesa. Yule sasa ndo kupani kumpiga, karudi nyumbani ndo kana mkanda. Yeah. So kaambia sijui bafuni ile ni baada ya kupata mimba. Alipata mimba. Yeah, alipata mimba. Nikampeleka hospitali akaenda akatoa, ndo akawa analia. Alivyotegemea tofauti na alivyokuta.
Nataka pia kufahamu wakati mnashuti na Zuchu mkiwa location, alikuwa anawafokea?
Hapana, iko very charming. Habagui wa kuongea naye, wa kucheka naye.
Swala la kizushi. Tunasikia Zuchu ameachana na Diamond. Hii kwanza ina ukweli kiasi gani?
Sijui. Sijui.
Na wakati mkiwa location alikuwa ni mtu wa aina gani? Alikuwa kama hayupo kazini hivi au alikuwa vipi?
Alikuwa kama yuko kazini na anapenda kwenda na muda. Yeah. Japokuwa muda wote simu zilikuwa zinaita.
Simu za Diamond.
Nice. Nice. Yeah.
Dan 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 Cruise Music baby.
Privacy sana kwa.
Anaingia kwenye gari, anaenda kuongelea kwenye gari. Sasa pale makelele nini?